عليك منا سلام الله عبدا ما بقينا وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله الآخر لأحدنا من زيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ما خاب من تمسك بكم، أمن والله من لجأ والتجأ إليكم. فيا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. قال الله تعالى في محكم الكتاب الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة على ذلك خسران المبين. صدق الله العلي العظيم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Zumar ya 39 anazungumzia kuhusu hasara kubwa. Hiyo hasara, majanga yake, matukio yake ndiyo ikapelekea mpaka mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anahangaishwa, anateswa, anauawa kinyama na wale ambao wanadai wao ni Waislamu. Ni kwa nini ikawa hivyo? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ya kwamba innal khasirina, hakika bila shaka waliohasirika, alladhina ni wale ambao khasiru anfusahum, wamepata hasara ya nafsi yao. Mtu hupata hasara ya kitu kingine, mtu hawezi akapata hasara ya nafsi yake. Unaweza kuingia katika biashara ukaweka rasilimali, ukapoteza rasilimali, ikasemekana umepata hasara. Lakini ni wakati gani mtu huwa amejipoteza? Si mtoto mdogo, ni mtu mzima na akili zake na elimu yake, lakini kwa hayo yote bado akapata hasara. Hasara hutokea katika aya Suratul Hashr 59. Mwenyezi Mungu anaonesha vipi hasara hutokea. Ndipo akasema bismillahir rahmanir rahim, wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum. Hasara ya nafsi hutokea pindi mwanadamu husahau nafsi yake. Mtu huweza kujisahau, yani unaweza ukajua huitwi nani, pengine mtu awe hata kichaa huwa anafahamu jina lake ni nani. Hata mtoto mdogo wa mwaka mmoja ukimuuliza jina lako ni nani, atakuambia. Wakati gani mwanadamu huwa anasahau? Akisahau ni nini? Akisahau inafana anajisahau nafsi yake. Waulamaa wa nafsi, psychologists, wanasema nini imefanyika? Mtu, Mwenyezi Mungu atuepushe, akipata ajali apoteze kiungo chake kimoja, Kile kiungo kimepotea kiwiliwili, lakini kile kiungo ndani yake haijapotea. Mwanadamu huwa na ramani ya nafsi yake ndani ya akili yake. Ndipo wanasema wakati mwingine mtu akipata ajali, Mwenyezi Mungu atuepushe, amepoteza mkono, kuzoea kwamba hana mkono ni ngumu. Lazima psychologist amzoesha kwamba hana mkono. Kwa sababu gani? Huwa anaona nina mkono. Mkono kiwiliwili hakuna, lakini ndani ya nafsi yake, ndani ya akili yake anajua na mkono. Umepoteza lakini bado umekumbuka. Vipi utakuwa unayo na umepoteza na ukumbuki? Hiyo ndio khusranul mubin, hasara iliyo kubwa. Na ndio siku ya Kiyama jambo moja kubwa ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele yake wanadamu wanalalama, ya hasarata ala ma farrattu fi jambillah. Hiyo ndio ya hasarata, ni hasara iliyoje iliyonifikisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hatari kubwa kwetu, hakuna ambaye anaepuka na hali hii ya kujisahau. Hasara kubwa ni yale ambayo tunayafahamu, tunafanya hatujui. Ukifanya hujui hutajua, na ukifanya hivyo vile vile Mwenyezi Mungu anakufanyia. Ulama wa akhlaq wanasema ya kwamba matendo yetu ya dunia siku ya kiyama inabadilika, inakuwa na kiwiliwili. Sema tajsimul a'mal. Sala yako hii unaiswali leo unaona ni rakaa na rukuu na dhikr, siku ya kiyama si raka, si rukuu, si dhikr, ni kitu kingine kinakutokea kiwiliwili, kinakuwa pamoja nawe. Na ndipo tunasoma katika khatm al-Quran nini? Allahumma ij'al Qur'ana lana fi dunya karina wa fi qabri mu'nisa wa fi jannati rafiqa. Mwenyezi Mungu ijalie kisomo chetu hichi fi dunya karina, ni rafiki duniani, wa fil qabri mu'nisa, na mtulizi ndani ya kabri, wa fi jannati rafika, na mwenzangu katika janna. Na ndipo inasemekana siku ya kiyama, yauma la dhilla, siku ambapo hakuna hata kivuli, illa dhilla la, isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamesimama wakati ule hakuna uhusiano, takattaat bihimul asbab, hakuna uhusiano, hakuna mtu anataka kufanya uhusiano na mtu mwingine. Ni kama vile mtu unasafiri, unafika kwenye steji, unatafuta nani wa kukupokea, hakuna wa kukupokea. Siku ya kiyama vile vile unasimama, hakuna mtu anataka kumpokea mwenzie, lakini mtu atakuja kumuona, anakuja mtu mnyenyekevu mzuri na urafiki, anamshika mkono, anamwambia twende. Nani huyo? Imam Ridha anatuambia ni Quran. Yeye ndo anakupeleka mbele ya mahshar. Anasema Mwenyezi Mungu, hadha hafidhani. Ndio anasema Quran shafi'un mushaffa. Qurani shafi', msaidizi ambaye anasikizwa bila ya kutaka shahidi. Siku ya kiyama manabii wanakuwa ni mashahidi, lazima watoe testimony kukuhusu wewe, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuingize peponi. Lakini Qur'ani inasema ni shafi'un mushaffa, kusimama kwake haitaki evidence nyingine. Kwa hivyo al-khasara, hasara kubwa ambayo mwanadamu anaipata, na ndio Mwenyezi Mungu anasema nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara kubwa. Na ndio Imam Hussein alayhi salam,
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muawiya alipomtembelea katika mji wa Madina, Kutaka atoe bai'a kwa mwanaye Yazid, Imam Hussein akamuuliza Muawiya baadhi ya maswali. Akamwambia, ewe Muawiya, unanifahamu mimi ni nani? Sema, nakufahamu wewe ni Hussein. Unafahamu mama yangu ni nani? Nafahamu mama yako ni Fatima. Unamfahamu bibi yangu ni nani? Ni Khadija. Unamfahamu babu yangu ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unafahamu ami yangu ni nani? Unafahamu babu yangu ni nani? Hii katika balagha asema istidraj, yani unamshusha mtu pole pole ili afikie natija mwenyewe. Ndipo akasema mithli la yubayi mithla. Ukishafahamu mimi ni nani, umekumbuka vizuri, kwa hivyo hutaniuliza maswali ambayo unaniuliza. Khusranu nafs, kupoteza nafs katika zama zetu hizi ndio huitwa alienation. Majanga makubwa duniani sasa ni hii, wote si Waislamu ama si Waislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamesahau, wamekimbia nafsi zao. Na Mwenyezi Mungu anasema nini? Man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyidhu lahu shaytana yakunu lahu karina. Unapomsahau Mwenyezi Mungu tu, nuqayyidhu lahu shaitan. Na ndio katika riwaya tunasema nini? Ash-shaytanu yahumu, shayatin yahumun, shaitani wanatanda kama vile virus. Ukitaka virus isikupate lazima utumie kinga. Kinga aina nyingi, hata za ngozi. Uoshe mkono, unawe mkono. Sababu nini? Virus zipo kila mahali. Naona campaign ya kuosha mkono maana yake nini? Ni kuweka bakteria mbali. Sasa sisi tuna bakteria ambazo ni nini? Ndio tunaita najasat katika fiqhi. Lakini kuna najasat nafs, ndio inasema nini? Rijz. Sasa ukiweka nafsi yako ipate najis ya kinafsi ambayo ndio rijz, nuqayyidh lahu shaitan, virus za kishaitan wanaingia, yakunu lahu karina, wanakuwa partner yake. Sema wanaingia kila mahali. Hata wanasema kwenye sala, tukiwa kwenye sala na kuambia nini? Funga miguu, kaza kaza. Unaona ukisali kwenye misikiti yao nini, weka miguu bana, wanasema nini? Usiache shaitani apite katikati. Sasa sijui kama atapita juu. Sasa ukifunga huko atapita juu, ama wanafungua mguu, unafungua mguu hivi, hatapita katikati kama watu wengine atapita. Kwa hivyo hizi si literal. Hii maana nini? Nafsi yako lazima utumie, utafute namna ya kukinga nafsi yako. Kukinga nafsi yako ndo dhikr. Ndo Imamu Bakir alitoa katika hadithi yake, rahimallahu abdan ijtamaa ma akhihi tadhakara amrana illa thalithuhuma malaika yastaghfiru lahum. Hii majalis ni majalisi dhikr. Imamu al-Bakir anasema nini? Rahimallah abdan, Mwenyezi Mungu amrehemu mja, ijtamaa ma akhihi, wawili tu wamekaa mahala wanatukumbuka sisi, thalithuhuma, watatu wao malaika, anakuwa ni malaika, yastaghfiru lahuma. Ndipo akasema khairu nnas, mbora wa watu, man tadhakara amrana, yule ambaye daima anakumbuka mambo yetu. Ndio wakati mmoja Imamul Sadiq alipokuwa akiweka majlis kama hizi, ni maimamu walitufundisha na tusiisahau, ili kusahau hii itatusahaulisha mengi. Wakati ameweka khatib anasoma msiba kwa ajili ya Aba Abdullah al-Hussein, mara ghafla Imam Jaafar Sadiq akanyanyuka akasimama mlangoni. Hakufanya hivyo siku nyingine mpaka majlis ikaisha, amesimama. Wakati majlis umemalizika, yule mzungumzaji akamwambia, ya Imam, Leo nimekuona umesimama mlangoni kwa nini? Akasema, ulipoanza kusoma majlis, mama yetu Fatima Az-Zahra alayha salam alikuja kuhudhuria hii majlis, na mlipokuwa mkilia akawa anakwenda anakusanya machozi yenu kwenye ganja lake. Sababu gani? Mlikuwa mkimkumbuka mwanaye. Hiyo ndio fadhila ya majlis, ile kukaa tu katika majlis, ile fadhila yake. Said Burujedir alikuwa karibu awe kipofu. Hii inaelezea kuhusu maulama. Ili masiri ikipita niwe tu, sababu mgonjwa ndani ya nyumba, mnitoe nje, mniweke nje. Sasa ikafika watu wakipita akatolewa nje. Sasa watu wanapita na ile masira na vumbi nini, mmoja akapita karibu na Said Burujedir, alim mkubwa, kaenda kum, kaburi yake ndio imeinuliwa. Wengine wote kaburi ni hivi tambarare, lakini kaburi yake heshima yake. Sema mtu anampita karibu naye akamshika mguu yule, vumbi iliyokuwa kwenye mguu wake akafuta ule vumbi akaitia kwenye macho yake. Said Burujerdi anasema mimi nilipofanya hivyo macho ikarudi. Na inasemekana alikufa akiwa na miaka 90 na hakuumwa na macho tena wala hakuvaa miwani mpaka akifa. Dhikri amrina, hii ni Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam. Kwa hivyo leo tuna problem, shida ya radicalization, tuna shida ya terrorism. Terrorist ni mtu ambaye uharibifu wake kwa jamii ni jambo zuri. Ona, ni fikra kinyume. Terrorist ni yule ambaye majanga, maafa kwa watu kwake ni kizuri. Watu kawaida, hata vita, wanajeshi wanasema nini? War is a necessary evil. Tukipigana tukiua ni mbaya, lakini hakuna budi. Hawa ni watu wauaji. Anakuambia hivi, mwanajeshi kukutana na wewe anakuua, lakini anasema nini? Is a necessary evil. Concept yake hiyo ni nini? Ni ovu ambao haiepukiki. Terrorist yeye kuua kwake ndio raha, ndio uzuri. Kwa nini watu wamefika kiasi hicho? Radicalization ni nini? Ni kujenga chuki kwa ajili ya jamii. Kile kizuri watu wanafanya ijengee chuki. Hiyo ndio radicalization. Sasa katika Uislamu kuna mafunzo gani yote katika hiyo? Hakuna. Natakana watu waishi kwa utangamano na watu wenzao. Natakana watu wawe na dhana nzuri. Sisi katika Uislamu principle ya mtu ambaye umjui ni mzuri, al-aslu ya mtu ni mtu mzuri mpaka ithibitishe kinyume chake. Lakini terrorist ni nini? Asli ya mtu ni mtu mbaya, mtu hajakufanyia chochote. Ndio unapata Imam Hussein alayhi salam alipokuwa katika uwanja anasema, mimi kuna mmoja wenu nimemuua, kuna mali nimenyakua, kuna dhulma nimefanya. Anahesabu, hakuna, sijamuua mtu, sijadhulumu mtu, sijanyang'anya, lakini kwa nini mnataka kunifanyia ubaya? Hiyo ndio nini ile fikra inasema katika sociology nini ile social reality construction. Unaanza kujijengea fikra na dhana potofu kuhusu watu. Hiyo si Uislamu. Lakini leo ndio imebebwa ikawa ndio nembo ya Uislamu, inabebwa tena itapigiwa takbir. Shida iko wapi? Alladhina sullaha fa ansahum anfusahum. Hii ni hatari kubwa kwetu Waislamu. Lazima sisi tujirudi. Hata manabii walifanyiwa hivyo. Nabii Musa alimlea kuna mtu kijana mpaka akawa kijana mwenye elimu. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, ebu mpe huyu siri ya utume wako, ili ile siri awe na nguvu ya kuweza kutekeleza mambo kama vile anavyotekeleza.
Balaam bin Bilkhia katika Quran riwayat nasema alilelewa na Nabii Musa mpaka akampa ile ismullahi al-azam, ile siri Mwenyezi Mungu hapa manabii, akamwambia mpe, lakini akajisahau. Ndio shida kubwa sisi wanadamu, mtihani mkubwa kwetu ni hii. Akajisahau, akaja kuona mimi nimemzidi Nabii Musa. Problem ile ile ya Firaun, akaona na madaraka na kila kitu, wa ana rabbukumul a'la, ile kujisahau. Balaam bin Bahora alipoona ana ismullahi al-azam, anaweza kufanya kama vile Nabii Musa akifanya, akatangaza kwa watu ya kwamba mimi ni mbora kuliko Nabii Musa, utume sasa ni wangu si wake. Mtu akajisahau. Ndio Mwenyezi Mungu katika Quran akakuja na lugha ambayo Mwenyezi Mungu kawaida haitumii. Ndipo akasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wadhkur naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard mathaluhu kamathali al-kalb. Mwenyezi Mungu atumii hii lugha. Waambie habari ya yule ambaye atainahu ayatina, tulimwamuru Nabii Musa mpe, lakini alipopewa nsalakha minha, akajivua akajisahau. Faatba'ahu. Sisi kawaida tunamfuata sheitani, lakini ukimwona sheitani anamfuata mtu, hiyo ni hatari kubwa. Yaani sheitani sasa anajifunza kwa mtu, sisi tu watu tunajifunza kwa sheitani, na Mwenyezi Mungu atuepushe. Lakini wakawa nini? Yeye ndio mentor wa sheitani. Ikiwa binadamu amefika kiasi hicho, huyu ni mtu aina gani? Faatba'ahu shaitan fakana min alghawin walau shi'na larafa'nahu biha, ile tuliyompa tungemnyanyua zaidi. Jana tulisema ya kwamba mwanadamu ili ajikuze lazima ajikuze katika ule duara ya wanadamu, huwezi kujikuza katika duara ya unyama. Ndio kasema nini? Liberalism, liberal thought ni kufur. Kwa sababu nini? Wanakupa ile nini? Ile uvuke mpaka ya utu, fanya utakavyo. Hiyo sio utu, huo sio Uislamu. Siratal mustaqim, ile growth yako katika nini? Katika ile sako ya humanity, isitoke nje. Ikitoka nje ndio unaweza kuwa kama kina Balham bin Bahora, mtu anaweza kuwa kama kina Firaun. Kwa sababu nini? Unataka kuwa nje ya utu ya wanadamu, hutakuwa mwanadamu, utakuwa kalb. Famathaluhu kamathali lkalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Na Mwenyezi Mungu awaiepushe hiyo maradhi, nisyan khusran. Na ndipo sisi tunakuwa wanadamu, umefanya kila kitu unafikiri ni sawa, lakini siku ya kiyama Mwenyezi Mungu haipi mahesabu. Rabbana lima hashartani a'ma wakad kuntu basira. Tunasema nini? Tajsimul a'mal, matendo yetu, hali yetu siku ya kiyama inakuwa na transformation. Na hii hata elimu ya sasa imethibitisha. Albert Einstein alipokuja na concept yake ya physics, ya quantum physics ni nini? Hakuna kitu haiwezi kuwa kitu kingine. Yaani akabadilisha ile law ya Newton ikabadilika. Kila kitu kinaweza kuwa kitu kingine. Ndio leo unaweza kubadilisha waya ikawa sauti, sauti ikawa hewa, hewa ikawa sauti, picha ikawa waya. Concept yake. Sasa vile vile dhikri yako hii unaisoma siku ya kiyama ni kitu kingine. Saumu yako hii unaifunga siku ya kiyama ni kitu kingine. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unafufuliwa siku ya kiyama, unaanza kuhoji mambo. Rabbi lima hashartani a'ma wa kad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatina fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Tulikuletea mambo ya kukuunda Duniani. Huu ukayasahau. Leo tumekusahau, lakini kusahau kwako hapa ni nini? Ujali. Wakati wa sala imefika, huna habari. Wakati wa kitu fulani huna habari. Huna kumbukumbu ya kitu chochote kenye manufaa yako, umesahau. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu pia anakusahau. Mwenyezi Mungu usahau? La, ni Mwenyezi Mungu anakufanyia kejeli. Mwenyezi Mungu hasahau. Sisi pia tumesahau pia. Lima hashartani a'ma, Mwenyezi Mungu sina macho. Sasa maana nyingine unafuata kitu duniani, kumbe ni macho yako unaitoa, hujui. Unamsengenya mtu, unamdhulumu mtu, kumbe ni jicho lako limetoka. Siku ya Kiyama unafufuliwa huna macho. Unaweza kuuliza wapi macho? Macho umeiacha duniani kule. Rabbi rji'uni la arli a'mal salihan fima taraktu. Hebu nirudi nikazichukue kule. Kalla innaha kalimatun huwa qailu, hakuna kurudi. Ukitaka macho, jenga macho yako hapa. Ukitaka miguu, miguu yako ni hapa, ni sasa. Ukiwa huna uwezo, ashafaa ipo, shikamana na wale ambao wanaweza kukunyanyua. Ndio leo tuko katika majlisi ya Imam Hussein alayhi salam. Usahaulivu ndugu zanguni ni jambo ambalo ni hatari katika maisha yetu. Kwa mfano, mtu akisahau anywe sumu, kuna namna ya kurudi? Kuna kusahau hatari. Yaani glasi imejaa sumu ukakunywa hivi, nimesahau. Hata ukisema astaghfirullah inakuwa haiji. Ndio hii masala ya akhira ni masala mazito jameni. Ndio wakati mmoja katika mji wa Baghdad kulikuwa na alim mashhur, wanafunzi wengi wakipendelea kwenda kusoma kwake. Mmoja akawa anatoka mbali kila siku asubuhi, lakini inatakikana apite kwenye mto wa Furati ili ndio afike chuoni kwa mwalimu wake. Kila akifika mto, kulikuwa ni ile mobile bridge, kuna wakati inawekwa, lazima usubiri ndio uvuke, mna shida. Hasa akifika amechoka na amechelewa. Mwalimu wake siku moja akamuuliza, ewe mwanafunzi wangu, mbona unakuja umechoka? Na sema lazima nisubiri daraja liwekwe ndio nivuke. Mwalimu akasema, mimi naweza kukusaidia. Vipi mwalimu? Sema ngoja baada ya darsa wewe nisubiri, nitakuoneshea namna ya kufika haraka. Baada ya darsa kumalizika, mwalimu akaingia ndani ya chumba chake, akatoka na waraka, akaambia weka hii waraka kwenye mfuko wako. Leo ukienda wewe pita tu juu ya maji utaenda. Na kila siku asubuhi ukija, wewe pita tu, kanyaga maji utakuja. Kweli akitoka akipita juu ya mto wa Furati, anapita juu ya mto wa Furati, navuka, akaenda nyumbani. Asubuhi kaamka, kavuka, hata unyayo wake hakuna unyevu unyevu, hakuna. Anapita kila siku akawa anakuja mazima. Lakini mwanadamu ni mwanadamu. Siku moja akatoa haraka, akataka kujua nini iko ndani hapa. Curiosity killed the cat. Unataka kujua nini iko. Sasa umeambiwa wewe beba uvuke, na ulikuwa unavuka unataka nini zaidi? Lakini mwanadamu ni mwanadamu. Anataka kujua nini iko ndani ya waraka. Akachukua waraka akatoa, akafungua waraka, akaona nini? Bismillahirrahmanirrahim. Sema ni bismillah tu. Alipotaka kuvuka akazama. Hakuweza kuvuka tena. Sasa siku hiyo akachelewa sana, akaja amelowana nguo. Mwalimu akasema kunani? Hakutaka kusema. Wewe niambie. Sema yeye mwalimu, mimi siku zote nikivuka, lakini leo nikaona nini nikaona kuna bismillah, nikasema bismillah tu, ndio hapo ndio umeanguka. Ukajisahau. Bismillah tu. Bismillah ni tu. Hiyo ndio imekuangusha. Kwa sababu gani? Ukaanza kujisahau. Ukafikiri bismillah ni ile tu, bismillah, bismillah katika saa tunavyosoma bismillah kwa haraka, lakini ile bismillah ni bismillah kweli.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu, mwingi wa rehema. Hiyo si jina dogo, lakini ukiifanya ni dogo, inakufanya na wewe pia unakuwa mdogo. Nasullah fa ansahum anfusahum, kimsahau Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamfanya mtu ajisahau. Na ndio leo ukiona kwenye picha mtu anamshika mtu ambaye hana hatia, anamchinja kama mnyama, huyu si mwanadamu, amesahau utu wake. Ukipata mtu anaanza kuieneza itikadi mbovu kuhusu watu, huyu amejisahau, si mtu. Na hata ibada zetu lazima tuwe na dhana nzuri kuhusu ibada zetu, lazima tuwe na dhana nzuri. Ndio kwa sababu gani tukiswali tunatoa dua na dhikr, ni ya kwamba hii iwe ni nzuri. Na hata ikiwa ibada zako unaziona ni ndogo, Mwenyezi Mungu ataichukua ni ndogo. Wakati mmoja Nabii Musa alipokuwa akienda katika Tur Sina, alikuwa akipita kwenye jangwa, kwenye eneo fulani chini ya mlima wa Sinai, akimuona kuna mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu sana, akimwabudu kila akipita, ni mtu kwenye dhikri, kwenye sala, kwenye. Siku moja Nabii Musa alipokwenda Tur Sina, alipokuwa akianza kuzungumza na Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, kabla tujaanza mimi na swali moja. Mi kuna bwana hupita hapo kila wakati, nikiona ile ibada ni ibada ya nguvu sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaweza kunionyeshea thawabu yake ikoje? Ibada kama ile thawabu iko vipi? Mwenyezi Mungu akasema, la, wewe nenda, siku moja ukipita, hebu mzungumze naye, muulize baadhi ya mambo, kisha ukija tutazungumza. Sasa siku moja Nabii Musa akipita, alivyoelezewa na Mwenyezi Mungu amzungumzie yule, akamwambia, ewe bwana, tafadhali nizungumze nawe. Kazungumza naye, kisha akasema, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, naenda kuongea na Mwenyezi Mungu, kuna jambo unataka niambie nikifika kule niseme? Mfano mtu anakwenda kwa president, unajua huyu anakwenda kwa president, sema kuna kitu nipeleke, utapeleka kitu gani? Utaandika nini? Lakini sasa ona huyu akasema, oh, ukifika kule mimi uswali hapa nafanya ibada, naona nyasi iko nyingi sana. Mwenyezi Mungu angeweza kuteremsha punda wale hizi nyasi, itakuwa ni vizuri sana. Unakwenda kumuuza Mwenyezi Mungu akuletee punda. Kwa hivyo Nabii Musa akaenda. Alipokwenda akafika, kama Mwenyezi Mungu, mimi nimefika kule nikamuuliza kweli, sema amekutaka, anataka nini? Anasema watume punda kule wale nyasi. Akasema Nabii, umeona akili yake? Kwa hivyo thawabu yake ni thawabu ndogo kweli kweli. Mtu anafanya ibada kubwa lakini thawabu ndogo. Kwa sababu nini? Ya ghafla. Kwa hivyo hizi ndizo hali ambayo ilipelekea watu kuweza kuanza kuhangaisha Ahlul Bait. Imam Hussein si mara ya kwanza kujaribu kuuliwa. Imam Hussein alijaribu kuuliwa kisha tena akavurumishiwa mshale kwenye mgongo wake alipokwenda katika mji wa Kufa baada ya Imam Hassan kufariki, kwenda kutembea. Walikuwa na watu kule ambao walikuwa wakiwapenda, kina Hijr bin Hudai, kina Maitham Tamar, waliokuwa wafuasi shupavu ya baba yao, walikuwa wakaenda kuwatembelea. Siku moja wakapanga njama ya kumuua Imam Hussein, lakini Imam Hussein alikuwa akifahamu ni sehemu hatari. Sasa ilikuwa inasemekana anavaa abaya yake, lakini ndani alikuwa anaweka ile dira, kuna shield ya chuma alikuwa akivaa ndani, kisha anavaa nguo nje. Sasa akafikiri Imam Hussein yuko hivi. Imam Hussein akiingia katika msikiti wa Kufa, jamaa akawekwa mlenge, kamrushia vurumishia mshahara Imam Hussein pakonya kwenye mgongo, lakini kila alichovaa kinywa kile kilizuia. Kwa hivyo Imam Hussein alijua kwamba hatari ipo. Kwa hivyo walikuwa wakiishi katika hali ya tahadhari.
Katika maisha yao yote, hata katika vifo vyao. Imam Hassan alipofariki, kumzika ilikuwa ni shida. Ilibidi Imam Hussein amkafini Imam Hassan mara tatu. Kila akimtoa nyumbani wakitoka, Muawiya aliweka watu wa kulenga shabaha, muilenge ile janaza ile. Sasa wakitoa wakimtoa Imam Hassan nyumbani, watu wanaivurumishia mishale. Mishale kila upande kwenye janaza, mpaka kafani yote inapasuka, inararuka, damu inavuja. Huwezi kumzika maiti na damu. Imam Hassan Hussein akimrudisha ndani, wakitoka, mpaka ikabidi wamtafute namna ya kumzika Imam Hassan usiku. Yaani usalama hata katika kifo hakuna. Na ndio wao wenyewe wanaifahamu. Muawiya alikuwa na Amr bin As mwenzake wakati walipokuwa wamemmaliza Imam Ali, kwa sababu Amr bin As wakapanga njama ya kumuua Malik al-Ashtari an-Nakhai alipokuwa akienda Misr. Wakapanga mpango wa kumuua kwa sababu walijua nini? Misr ndiyo sehemu ambayo ilikuwa ikizalisha mali kubwa katika dola ya Uislamu. Kwa hivyo kule lazima wao katika mbinu ya kisiasa lazima ushike ile sehemu ili umzuie Imam Ali asipate namna ya kuiendesha dola. Kwa hivyo Imam Ali alipokuwa akimpeleka Malik alijua ni strategically aweke mtu ambaye atakuwa ni shupavu pale, na wao wakafahamu, wakapanga namna ya kumuua Malik al-Ashtar. Walipomuua Malik al-Ashtar, mwanzo wamemuua Muhammad bin Abi Bakar kwa sababu yeye ndiye alikuwa kule mwanzo. Wao wakamuua. Tena kuuliwa Muhammad bin Abi Bakar ilikuwa ni mbaya zaidi. Yani wakamuua, kisha wakapunda, wakamuua punda, wakampasua punda tumbo, mwili wa Muhammad bin Abi Bakar ikaingizwa ndani ya punda ambayo ni mzoga, ikashonwa, alafu ikatiwa moto. Hivyo ndivyo Muhammad ibn Abi Bakar alimalizwa. Ukisoma historia ndio hali hii. Yaani maiti anazikwa ndani ya mzoga, kisha mzoga unatiwa moto. Hii ni mambo ambayo yapo na yako kwenye vitabu. Walipomaliza Malik al-Ashtar, sasa Amr bin As akamwendea Muawiya, akamwambia Muawiya, sasa vipi, mgao wangu uko wapi? Akamwambia, mimi kuna vijihela nitakupatia vijishilingi. Akasema, wewe usinipa vijishilingi, mimi nataka Misri niwe ndiye gavana kule mkubwa kule. Sasa Muawiya anamwambia Amr bin As, lakad aghlaita thaman, wewe umekuwa mtu ghali. Sema lazima niwe ghali. Lakad bi'tu akhirati bidunya ghairi, mimi nimeshauza akhira. Wanafinyi kufanya vitimbi kwa hawa watu ilikuwa ni jambo rahisi? Si rahisi. Mimi sina akhira, kwa hivyo nipe dunia yangu. Maana yake nini? Alladhina khasiru anfusahum, wali shapata hasara. Kwa hivyo kuna hasara zaidi? La, hakuna. Maana yake nini? Ikiwa mtu hataki apate hasara katika dunia, kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni kuweka malengo ambayo ni sawa. Hata katika logic ya science tunaita rationality. Hata katika dini ni hiyo hiyo. Maana yake nini? Lazima kila jambo uone hiari ziko ngapi, chagua kile ambacho kina manufaa kubwa, hiyo ndio ushikamane nayo. Hiyo ndio maana ya rationality. Lazima utafakari, kisha uone hali zipi zipo, hali gani ndio ina manufaa kubwa zaidi, hiyo ndio ushikamana nayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea katika dunia sheria, hukum, ili Mwenyezi Mungu usimsahau Mwenyezi Mungu, usimsahau Mwenyezi Mungu, shikamana na Mwenyezi Mungu, hutamsahau Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hata kusahau. Weka malengo wazi. Ndio Imam Hussein alipokuwa akitoka aliweka aim, goal yake wazi, hakumfishia mtu. Akamwambia Muhammad ibn Hanafia kaka yake, uridu islah fi ummati jaddi rasulillah. Hiyo ndio natoka. Mimi nataka nini? Nirekebishe yale makosa yaliyopotoshwa katika dini ya babu yangu, tunataka tuiweke sawa. Hiyo ndiyo goal.
Na hiyo ndiyo hiwe ni lengo la kila Muislamu, na hiyo ndiyo goal ambayo Muslim bin Akil alipokwenda Kufa aliiweka, anakaionyesha. Na ilipofika katika Karbala, wakati watoto wa Muslim bin Akil wanamuomba Imam Hussein ruhusa, walikuwa bado wadogo, Abdurrahman bin Muslim bin Akil, Jaafar bin Muslim bin Akil, Abdullah, wote watatu wakamwendea, ewe ammi, sisi ni dauri yetu ya kukuhami. Imam Hussein akawapakata wale watoto, akawaambia, baba yenu ameshapata makubwa zaidi, nyinyi mmeshapoteza zaidi, kwa hivyo msiende. Akamwambia, hatuwezi kubaki hivi tukikuona wewe uko katika hali hii. Muslim alipoachwa na watu wa Kufa, sababu Imam Hussein alipokuwa njiani kwenda, alipokuwa akikutana na watu barabarani wanamhepa, hakuna anayetaka kukutana na Imam Hussein, mpaka wawili fulani akawasimamisha, hebu jamaa, mbona watu wananikimbia? Sema Muslim ameuawa. Kwa hivyo hakuna mtu anataka kukuona hivi akuambia habari hizo, sababu anajua wewe hali yako sasa hakuna. Na ndio Muslim kabla kufa akasema nataka wasia. Ubaidullah ibn Ziyad, Muslim akasema mimi niachieni wasia moja. Ndio Imam Hussein hakutaka watoto wa Muslim kutoka. Muslim bin Akil alipokuwa hana mtu, ikabidi atembee barabarani peke yake. Walipoanza kumshambulia akajihami. Sasa jamaa wakaona hawezi kummaliza Muslim, wakaanza kumpiga Muslim kila upande, wakamkata Muslim mdomo. Sasa inasemekana midomo hii ikawa inaning'inia, mpaka ndio hali ile ikawa ngumu, wakamzunguka wakamshika. Walipompeleka katika ile kasr, akamuuliza jamaa moja, kuna maji mnisaidie kidogo ninywe. Sasa analetewa maji, Muslim hawezi kunywa maji. Kila akitaka kunywa maji, ile bakuli imejaa damu, kwa sababu anavuja damu. Sema mimi siwezi kunywa najis. Alipoweka mdomo wake, hizi vipande viwili ya midomo ikadondoka kwenye chombo cha maji. Kwa hivyo akaenda bila kunywa maji. Alipoingia hakumsalimia Ubaidullah ibn Ziyad. Jamaa anamuuliza, wewe kwa nini umsalimii Amirul Mu'minin? Muslim hawezi kujibu, hana midomo. Kanyamaza. Sasa wamfanyie vile anavyotaka. Ilipofika wakati Ubaidullah ibn Ziyad anaamuru mummalize Muslim, Muslim akaanza kutoa matamshi kwa mayowe. Umar ibn Saad alikuwa pale. Kaambia Umar ibn Saad, wewe ni katika jamaa yetu kwa upande wa mama, mimi nina wasia nikuambie. Ubaidullah ibn Ziyad akamwangalia Umar ibn Saad. Umar ibn Saad hataki kumwendea Muslim. Kaambia, huyu ni jamaa yenu, muendee msikize. Akamwambia Muslim, hebu twende kando. Akasema, hatuendi kando, tunakwenda wapi? Kila kitu iko wazi. Akamwambia, mimi nina wasia tatu, naomba wewe nifanyie. Ya kwanza, upanga wangu na ngao yangu mlioichukua ina thamani. Mimi hapa nilikuwa na deni, watu wameniacha, sina mtu, nimeomba mahala deni ndio mimi nakula. Kwa hivyo uza ulipe deni. Ya pili anasema, mimi nikishauawa muombe Ubaidullah ibn Ziyad akupe mwili wangu unizike. Ya tatu, fanya bidii umfikishie Imam Hussein habari ya kwamba mimi nimeuawa, nguzo yake kubwa katika Kufa imekwisha. Nifanyie haya mambo matatu. Ndipo Muslim na Akil akarudi akakaa, ndo hatima yake ifike.
Na habari kweli ilimfikia Imam Hussein. Sasa Imam Hussein akaona watoto wa Muslim wameshapata kiasi ambacho, lakini akamwambia ami yetu, la, tupe ruhusa sisi tukulinde, hatuwezi kukaa tukuone hivi, tutoe kila kitu kwa ajili yako. Akatoka Abdullah bin Muslim bin Aqil, akaanza kukwenda na kuanza kupambana na wale maadui, kijana mdogo. Kwa hivyo wakaanza kumzunguka Abdullah, wakaanza kumzunguka Abdullah bin Muslim bin Aqil. Sasa jamaa wakimrushia mishale, akataka kujikinga uso. Ile kujikinga uso, kiganja chake cha mkono ikang'ata kwenye fuvu lake. Kwa hivyo kutoa mkono hawezi, anaumia. Kwa ile jamaa wakaanza kumzunguka, kuanza ndugu zake wawili kutaka kumsaidia ili kumuokoa, vile vile wao wakafanywa hivyo na kumalizwa na kuuawa na kuumizwa, mpaka Imam Hussein ilibidi atoke, akataka kutaka kuwalinda wale watoto. Hii maana yake nini? Watoto pia walitaka kutimiza ile lengo moja, hata wakiwa ni watoto wakafahamu ya kwamba lengo ni kumtetea Aba Abdullah katika siku ya Muharram ya Ashura. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.